Safari yangu hii leo inatuelekeza katika kaunti ya Taita Taveta, katika maeneo ya Kishushe, kijiji cha Kilulunyi. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu Josephine Kiriga ambaye kwa muda wa miaka 24 ameishi kulazwa kitandani kwa kuwa hawezi kujifanyia kitu chochote kwa hali yake ya afya. Safari yetu kutoka Mombasa iling'oa nanga alfajiri ili tuwahi Kishushe kwa wakati, kama ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Ojay wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Kisha tunafululiza moja kwa moja hadi katika maeneo ya Kishushe, kaunti ya Taita Taveta, ambapo ndipo anapoishi mwenyeji wetu. Karibu katika safari yangu. Hapa ni nyumbani kwa Josephine ambapo anaishi na wazazi wake. Mtazamaji, karibu katika safari yangu. Hii leo katika safari yangu tuko katika maeneo ya Kilulunyi, kaunti ya Taita Taveta, maeneo ya Kishushe, ambapo hapa tumemtembelea mwenyeji wetu Josephine, ambapo Josephine hadi kuzaliwa ama tangu kuzaliwa hadi sasa hivi ambapo ana zaidi ya umri wa miaka 24 hajawahi kutembea na kuzungumza, na muda wote huu amekuwa akifanyiwa kila kitu na wazazi wake. Tatizo ni kwamba wakati ambapo tumefika katika maeneo haya ya Kilulunyi, tumepata kwamba Josephine amezidiwa na ugonjwa wake na akawa amekimbizwa hospitalini Veso, na ambapo tunapanga pia kwenda kumtembelea kuangalia safari yake ama hali yake. Karibu katika safari yangu. Baada ya kufika nyumbani kwake Josephine, tunapata habari kwamba alizidiwa na ugonjwa na akapelekwa katika hospitali ya Wesu ambapo amelazwa, lakini tunaanza kusikiliza kuhusu safari yake ilivyoanza kutoka kwa babake mzazi.
Kwa jina naitwa Christopher Kiriga. Babangu ni Kimonge lakini aliniwacha. Hapa kunaitwa Kilulunyi. Na hapa ndo tunakaa sisi. Umeona vile anga hali iliyoko hapa. Huyu mtoto alianzwa akiwa mtoto ambaye amezaliwa kwa wiki 2. Katika watoto wote 10, yeye ni wa sita. Sasa kuanzia azaliwa wakati huo mpaka na leo angali hivi hivi mdogo tu. Hata ukimuona hata wewe mwenyewe unaweza shangaa useme huyu kweli ni mtoto huyu wa babu yani wa miaka hiyo au ni wa lini? Tumekaa naye na huo ugonjwa na huo ugonjwa.
Akizaliwa hali yake ilikuwa vipi?
Hali yake alikuwa mzuri kwa wiki 2. Alikuwa mzuri kabisa. Hakuwa na shida mama. Na alikuwa sawa tu. Basi. Sasa hizo wiki 2 zilipopita, mtoto akaanza sasa kuugua. Ugonjwa ambapo haujulikani ni kifafa, sijui nini, hata tukawa tukatembea, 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 imenishinda mpaka na leo.
Tangu kuzaliwa Josephine hajawahi kutembea au kuongea na hata kujifanyia kitu chochote, na miaka yote hii zaidi ya 20 ameishi kulazwa kitandani na kufanyiwa kazi zote.
Hali haijawahi kubadilika. Akiwa amezaliwa kwa wiki 2. Wiki mbili ndio alianza. Hii ya tatu hiyo kuanzia hapo hapo na kuendelea mpaka na leo. Kukua nako hakuna. Ni hivyo hivyo tu.
Josephine kwa miaka yote hii wamejaribu kumtafutia matibabu ila hali yake haijawahi kubadilika hata siku moja, na kila mara alipokuwa anapelekwa hospitalini alikuwa anatibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Hakuna lolote la kuambiwa. Ni kupewa madawa tu. Hata hivi madawa yako hapo tele ndani ya nyumba. Hakuna lolote. Hakuna lolote. Wanasema nampatia dawa hii hakuna.
Patia dawa hii. Hata daktari amekaleta madaktari mara mbili hapa, hawakuna lolote. Sasa ndio amezidiwa kabisa. Sasa akaja wiki hii mwezi huu akaanza na kidonda mpande huu mmoja, kukaa kidonda ingine tena ikaanza pande hii kidogo kidogo hivi hivi, daktari kuja akaja akapatiwa nini mara. Sasa hiyo kupatiwa haya madawa ndio sasa hiyo kidonda ndio imezidi kuzidi, imepanuka mpaka imekuwa ni kubwa kabisa, yote mbili hivi. Hatulali usiku, mchana ni hivyo hivyo mpaka dakika hii. Sasa ndugu zake hao wakubwa wake ndio wakasema hapana, wamekuja kumwangalia wakasema hapana, hii mambo hii, mtoto tumpeleke wapi? Tumpeleke hospitalini. Dada yetu tunampenda, tumpeleke hospitalini. Ndio maana wamekuja kumchukua, wamempeleka. Miaka 23.
Aidha, babake anasema kuwa hali yake imezidi kudorora na haswa katika mwezi huu ambapo huyu msichana amekuwa na vidonda katika miguu yake miwili ambavyo vimemdhoofisha.
Sasa baada ya hizi wiki, tuseme ni mwezi mmoja huu umeisha hivi, ndio sasa ndio amekuja kuzidiwa kabisa, yani kuamka haamuki, kula ni hapo hapo chini, kwa hapo hapo chini, usipomshikilia umpatie uji hawezi kula. Uji naye pia kupita nako hapa kwa koo ni shida. Sasa mimi mwenyewe tumepambana, hata hivyo tumeshindwa.
Vidonda hivi vilianza tu katika mguu wake moja kisha vikasambaa katika mguu wa pili.
Hiyo vidonda vilianza kidogo tu, pande hii hakugungwa, sababu ya kula kulala, hakuamka haamki, kulala tu.
Ni kwamba alidungwa ama ni
Sasa na wakati huo alikuwa alianzika hivyo, mimi mwenyewe pia nilikuwa na dada yangu mmoja wa babangu mkubwa alikuwa amefariki, nikaenda nyumbani huko, kaenda nikakaa wiki moja, kurudi naambia unajua mtoto unajua hii alama hivi imeanza kuwa kubwa, sasa namna gani? Tafute daktari. Tukatafuta daktari, daktari akaja akamtibu, akamwangalia, damu iko nzuri, haya, akamtibu. Huyo daktari naye akaenda, hakurudi tena. Apigia simu, atakuja kesho, haji mpaka na leo. Katafuta mwingine akaja, ni hivi upande nako akaanzika. Sasa hii mambo itakuwaje?
Ile ilianza kama kufura ama
Ilianza tu kununua tu kama ambapo yani ni mtu ambaye amedungwa na mnyama hivi na mdudu hivi, alafu ndo akawa sasa hiyo alama ikaonekana. Sasa ikaanza kupanuka sasa. Nakwambia ukimuona hivi hata wewe mwenyewe utashindwa kabisa.
hii sehemu nyingine nayo ikaanza.
Hivyo hivyo ikaanza hivyo hivyo. Haya, mpaka na dakika
Sasa ikawa hawezi kukaa.
sasa hawezi kuketi, hawezi kulala hivi, hawezi ukimlalisha hivi, sasa kazi yake ni sasa utamfanya nini hapa? Utamfanya nini mama? Tumeshindwa. Ndio ndugu zake wakaja, wametoka nyumbani, kila mtu kwake, wakaja wakaona dadao, hapana. Sasa mafikirio yenyewe pia imeisha kabisa yetu. Na hata kula kwenyewe ni ngumu. Chakula ndio hiki, lakini sasa kula kwenyewe chakula ule unaona mtu mgonjwa amekaa namna hii, kashindwa kabisa.
Hali ya huyu mtoto haijawahi kubadilika tangu kuzaliwa hadi hivi sasa.
Ni kama skeleton, yani amerudishwa kama skeleton kabisa. Sasa hivyo vidonda sasa hii ndio vimemfanya amefura mwili wote, na unaweza fikiri kwamba ni mtu mkubwa kabisa, na kweli ni mtu mkubwa, lakini bado still yuko hivi hivi. Sasa amefurishwa yote kuanzia miguu mpaka mkono, hata kumbeba hivi kwanza, yani unafanya kazi, hakuna hata kuzungumza kwenyewe, ni kama bubu, hazungumzi lolote, hata kusikia kwenyewe. Umpe chakula usimpe, yuko kwa Mungu tu. Yeye umpe, ukijua hivi hivi saa masaa imefika, ni ya kumpatia chakula, umpe chakula.
Hawezi kuambia kwamba ati oh, mimi nasikia hivi. Hakuna. Ukimpa tena hivi unampatia kwa kumpatia na mkono wako. Yeye hawezi shika. Yeye akaa hivi hivi vile nimekaa hivi, basi ni hivyo hivyo tu. Macho kuangalia anaona, lakini hawezi jua kwamba ni nani. Ni macho tu hivi hivi tu vile imewekwa na Mungu tu kuonekana kwamba hii macho. Tunaishi hivyo hivyo. Tunaishi hivyo hivyo kimungu tu.
Aidha, babake anasema wao hujaribu kadri ya uwezo wao kumsaidia huyu mtoto.
Kushughulika, tunashughulika hivyo hivyo. Akisikia vibaya, tunajua hivi hivi ameanza kusikia vibaya, maana yake saa nyingine unamwangalia hivi hali yake inaenda kigeuka. Mama anamwacha na maana hawezi kani kubeba. Mama naye anamwacha na huyu mtoto anakimbia hospitalini hapa chini. Anaenda anamzungumzia yule daktari, daktari naye anaelewa, alafu anarudi anamletea madawa. Anakuja anampatia madawa ya kupoa poa kidogo. Haya. Lakini akiketi, alikuwa anaketi. Kimketisha hivyo anaketi. Lakini hii mwezi huu mzima wote ndio umeleta balaa kabisa.
Aidha, Kiriga anatamani sana mwanaye apone, arudi nyumbani hata katika hali yake.
Mtoto wangu nampenda sana sana, hata hivi nikimuona hivi, hata vile ameenda hivi, nimeona sasa taa ningelikuwa niko naye nimuonege hivi hivi hapa hapa tu, lakini sasa kwa vile imekuwa kwamba aende hospitalini hapo, aende atibiwe, apone, nitashukuru tena Mungu sana sana.
Tangu kuzaliwa, babake anasema kuwa kila mara amekuwa na wakati mgumu kumshughulikia huyu mtoto.
Ni wakati wote huu, hakuna hata wakati ambapo yani mgumu zaidi ya hivyo. Ni wakati wote huo, tangu wakati huo mpaka na leo, mpaka sasa. Sasa wadogo wake aliyemfuata ni msichana ambaye wakukaa kwake.
Tayari na nyumba yake.
Hata yeye pia angelikuwa sasa hivi ana nyumba yake kabisa. Huyu mtoto umlishe, kama amekunywa umuondoe mavi, hivyo hivyo, hapo kwa hapo tu, hakuna hati wetu utasema ati nini, na wala hata yeye asemi lolote.
Katika sehemu hii chakula hupatikana kwa shida.
Hapa mapato hapa ni ya shida. Nilikuwa na mbuzi, mbuzi tumeuza, mbuzi zimeisha kulingana na hali njaa hii, kibarua hakuna. Hii ukame wote huu, ukifikiria kwenda kuchoma makaa, makaa utaenda kuchoma wapi? Hakuna nafasi ya kuchoma makaa. Tumekaa hivi, nimeuza mbuzi, nimebaki kama mbuzi kama mbili zinanishinda sasa hivi. Nikiuza zote hizi takula nini zaidi hapo mbele?
Na mamake naye afanye kazi?
Hafanyi kazi, atafanyaje kazi na kama imekuwa haya sasa hivi umeona imekuja kuchukua maji.
Msichana huyu hawezi kuachwa peke yake kabisa.
Changamoto yake sasa, utamwacha huyu mtu kama huyo? Huwezi. Changamoto yake ni kukaa naye, mjue kwamba ni vipi. Naona niwe nimekaa naye mpaka dakika hii.
Huu ndio wito wake babake.
Mtu ajitokeze hivi hivi akiwa awe amsaidie yule mtoto kurudi position ile yake ambapo anatakana. Hivi tumekaa hapa zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Chakula hakionekani. Ni vibarua vya wasiwasi. Na hiyo vibarua havionekani. Kibarua ukipata hapa ni kama ya kukatakata, ya kupewa kibarua na mwingine hapo umpekee kidogo upate chakula. Yule ambapo ameona hivi hivi, nataka kulima. Ndio vibarua viko hapa. Na hizo mfugo. Basi abaki na mama au abaki na ndugu zake hapo. Kama mimi nimetoka, niko na shamba ingine sehemu za huko porini huko.
Nikienda huko yeye mwenyewe kama watoto hao wengine wameenda shuleni, yeye mwenyewe amebaki hapo hapo, hatoki. Kama Jumamosi na Jumapili hapo sasa ndio anaweza pata nafasi atoke, lakini kuanzia mwezi huu wote hajawahi kutoka nje, hata kufika kuna kabarabara hapo hajawahi kushuka hivyo akafika barabarani.
Mwadime ni jirani yake.
Kwa majina yangu ni Noel Mwadime na mimi ni mkazi wa Kilulunyi, na tangu mimi nilipomwona huyu ni kama ni kazini yangu, tangu azaliwe sijawahi kumwona ameamka akitembea ama akishikilia kitu hata kwa mkono. Yeye kazi yake tu ni kukaa chini, kuja kubebwa, kutolewa nje na kurudishwa ndani ya nyumba. Sasa mpaka hata leo ndio nimekuja kumwona, kumbe hali yake imerudi ikazidi. Hali yake mimi tangu nianze kumjua sijawahi kumwona akitoka yani mwenyewe kwa mguu. Kazi yake tu ni kumtoa kwa nyumba, kama labda ni kumweka kwa jua kidogo, ndio apigwe na jua kidogo, umbadilishe, kama ni kwa kivuli tena umregeshe kwa nyumba. Sijawahi kuona hata hiyo mambo na wheelchair, sijawahi hata ile mkono yake, yaani kama ni mdhaifu, yaani hata kama mngelikuwa na nini vile tu amepelekwa hospitali. Sasa kama unasikia mtu wa miaka 24 unamshikilia kama mtoto, unambeba na wenzake ambao ni wadogo wake, ambao sasa hiyo hata ukiwaona huwezi amini ati ni wadogo wake, maanake ni wasichana kabisa, wamerudi wamekomaa vizuri kabisa. Yaani huwezi toka kwa nyumba bila kuacha mtu. Kama tukisema hapa kwetu hapa shida ni hali ya mvua kukosekana, mapato sio rahisi vile. Wanapotegemea hii chakula haipatikani kwa sana vile. Zingine nazo ni kule tu akipata shida kidogo tusaidiane, tuseme hata kama ni chakula, mimi nikiwa nayo kidogo nimpelekee, na tuseme kama kwa vile hapa sasa sisi mambo na maji iko mbali kidogo, naweza jitolea nipeleke maji huko, at least kama ni mambo na kufua wafue na matumizi. Ningeomba tu kama angepata wahisani angalau wamshughulikie, hata kama ni mambo ya kuketi, at least hata kama ni wheelchair awe akijisukuma yeye mwenyewe, sio mambo na kubebwa.
Hope Mkamburi pia ni jirani yake.
Huyu msichana mi namjua, so tulikuja pale tukamletea, tulikuja mara ya kwanza kumletea maombi, tukampata pale msichana watu alikuwa hawezi kuamka kwa kitanda. Hata vile tulimpata hapo kitandani tulimwacha tu hapo, hawezi hata kuamka wala kuongea wala kufanya chochote. Hivyo ndio mi namjua, kwa sababu hata nilikuwa kwanza simjui kabisa kabisa, lakini tuliposema sisi kama kanisa tumtembelee, ndio nikaenda kumjulia hapo kwamba ni mlemavu sana, hawezi kuamka kwa kitanda, hawezi kuongea wala hawezi kufanya chochote. Tulivyomkuta hivyo tukamwacha hapo hapo. So ni vile mimi namuelewa, ni mgonjwa sana, ako na changamoto nyingi, hata mwenye anaishi naye, hata nasema ni kama hata yeye tayari alirudi mgonjwa tayari, mgonjwa wa akili, mgonjwa wa mwili, kwa sababu anamsaidia kila kitu. Yaani changamoto zake ni nyingi, hawezi kula mpaka alishwe, hawezi kwenda chooni, ni kila kitu hapo, yaani kila kitu anafanyiwa. Yaani ni mtu mzima lakini anakaa kama mtoto, vile huwa watu wanakaa na watoto wadogo, anafanyiwa kila kitu. So yule mwenye ambaye anakaa naye hata ni yani sijui tuongee tuseme nini, lakini yeye Ile changamoto anapitia kwa huyo mtoto wake, msichana wake, ni kubwa sana. Maana kila kitu anamfanyia. Hawezi fanya chochote, hawezi amuka, hawezi kutembea, hawezi kufanya hata, yaani ni pale pale kitandani. Na haongei, huwezi elewa anasikiaje, anaumwa wapi, yaani yeye anakaa tu hivyo. Hiyo ndio shida yake kubwa. Ako na changamoto nyingi sana huyu msichana. Hata hivi juzi juzi nikasikia, sikuja kumuona, lakini nilisikia tayari kwamba hali yake inaendelea kukaa vibaya. Ni mgonjwa sana sana tena sana. Kwa hivyo yeye ako na changamoto nyingi sana. Yaani ulemavu wake sijui tueleze ni ulemavu aina gani. Hatuwezi tukaelewa ni ulemavu aina gani. Maana yote yako kwake. Kutembea hawezi, kuongea hawezi, kufanya nini, hata kula kwenyewe hawezi. Lakini tena hivyo huwa anakaa na njaa. Anatamani kula lakini hawezi sema nataka kula. Mpaka yule mwenye anakaa naye pale mamake ampimie, yani amwangalie masaa. Ikifika masaa ya chai ampatie chai, amnyoshe chai ya kunyoshwa hivi. Hawezi kuchukua kikombe akunywe mwenyewe. Ifikie masaa ya lunch amtengenezee chakula ampatie, amlishe. Ikifikia ni jioni hivyo hivyo. Sasa yeye ako na changamoto nyingi sana huyu msichana. Ameteseka kwa muda mrefu sana. Huku kwetu mapato yetu hata nyinyi wenyewe mnaona tayari. Hivi hapa hata ukiangalia hivi hivi kweli hata wale watu ambao wanaishi hapa wanaishi na Mungu Mungu tu. Hakuna chochote. Hakuna chochote. Na sisi hatujaajiriwa kazi yote, eti mwisho wa mwezi tunatarajia kupata chochote. Hakuna. Tunaishi kimiujiza. Hapa mapato yetu huwa tunategemea sana sana kunyeshe, tulime, tupate mavuno. Karibuni miaka 5 hivi imepita, hatujanyeshewa na mvua, hatujapanda chochote tukapata. Tunaishi tu hivyo vile Mungu ni Mungu tu anatuweka. Pengine niende nitafute mti mwingine wa makaa hivi, nikate, nizike, na kitambo nikate huo mti niuzike, hivyo nitachukua wiki 2 ndio nipate makaa kama magunia 3 ndio niuze. Hayo mlemavu naye ako hapa, anataka akule, anataka akunywe, anataka uzuri, hajakataliwa na chochote, kila kitu kwake anakula. Haya, mambo na hospitali hivi hapa vile mnavyosikia, eti naenda kumtafuta daktari kutoka hapa mpaka huko kwa daktari, pikipiki kija kuchukua mtu hapa kumpeleka huko kwa daktari inahitaji 300 400 na hakuna pesa. Daktari mwenye anakuja hapa si yule wa serikali, huyo ameenda kuchukuliwa daktari ni wa private. Akija nyumbani bado anataka pesa. So kama kuna msaada tunaweza pata, tupate msaada wenye ambao utatusaidia, kama watusaidie vile sahi ashapelekwa kwa hospitalini, watusaidie hizo gharama za hospitalini, watulipie. Na pia hata kama daktari pale wamesema anaweza akatolewa arudi nyumbani, pia ni muhimu watusaidie na kitu kama pesa kidogo, yani fedha yani. Tukija tukikaa naye hapa, tukiona hali imebadilika, yani tukae na kitu kidogo cha kuita daktari akuje hapa kwetu. Maana kumuita ni pesa. Huyo huyo mwenye ambaye tunaenda kumuita hapo sio wa serikali, ni wa private. Akija hapa nyumbani kutibu anataka alipwe. Si mnaona changamoto? Sasa tunataka kama itawezekana, tunaomba kama itawezekana, kama tutapata mwenye ambaye ataweza tusaidia, atusaidie kifedha. Tayari hivi ako pale hospitalini, pesa inatakikana. Pengine na hospitali zetu huwa hazina madawa ya kutosha.
Baadaye tulimwachia Mzee Kiriga zawadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Ojay wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa.
Nasema asante sana mtumishi Ojay, umejaribu kumwangalia huyu mtoto kwa hii chakula kidogo yake. Nimeshukuru tena sana kwa sababu hii hapa ni shida kubwa sana. Sasa leo hii nimeona nafuu, atakula tena mzuri. Kwa hivyo nimeomba Mungu na mzidi kubarikiwa na mzidi kumwangalia zaidi. Nikirudi mnamwambia asante sana kwa Mungu, vile Mungu ambapo amemtuma amepewa nguvu ya kumwangalia huyu mtoto, azidi kubarikiwa zaidi zaidi, zaidi na zaidi, na ni asiwe kwamba ati amsahau.
Baada ya kumaliza kusikiliza safari yake kutoka kwa mzee Kiriga, baadaye tulifululiza moja kwa moja hadi katika hospitali ya Veshu iliyoko Wundanyi kumwangalia Josephine. Licha ya changamoto za madaktari, hatimaye tuliweza kuruhusiwa kuingia ili kumwangalia Josephine.
Mimi naitwa Felicia Machocho Ngeti, natoka Kushushe na mtoto mgonjwa, alianza mgonjwa wa kuanguka anguka mpaka saa hii. Sasa ndio umezidi kabisa. Tangu amezaliwa hajawahi hata kuketi, kila kitu namfanyia. Kuketi hata kuzungumza pia hajawahi kuzungumza, kila kitu namfanyia. Mpaka sasa ndio kuanguka kazidi kabisa, ndio nimeona nimlete hapa aje asaidike zaidi, kwa sababu amefanya hata vidonda. Alipozaliwa alikuwa tu vizuri,
Na mimba yake labda ilikuwa na shida yote?
hata haikuwa na shida yoyote. Alipofika mwaka kama mwaka hivi ndio alianza shida za kuanguka anguka.
Akiwa na mwaka mmoja.
Akiwa na mwaka mmoja tangu aanze kuanguka mpaka sasa. Sasa ndio kumezidi, alikuwa na keti hata kumpatia chakula na kula yeye mwenyewe, lakini sasa ndio kumezidi kabisa kuanguka, hata kuketi kwenyewe anashindwa.
Kwa kama sasa hafanyi kitu chochote.
Sasa afanya hata kitu chochote, hata kumlisha na hata uji wenyewe anashindwa na uji.
Na wakati ukimpeleka hospitalini madaktari labda walikuwa wanasema vipi, ripoti yao ilikuwa ni gani?
Mtoto alikuwa ananipatia tu dawa narudi nyumbani. Nakuja nampatia, akitulia nakaa.
Hawakuwa wanakueleza labda anafaa afanyiwe nini ama tatizo lake ni lipi?
Kulikuwa daktari alikuwa anakuja kumwangalia kitambo, daktari wa walemavu. Alikuwa anakuja hapo Kishushe kwetu. Alipofariki ni basi, hajawahi kuja hata mwingine.
Sasa mkawa tu mnabaki pale nyumbani.
Sasa pale Bagara ni mbali, kwenda Voi ni mbali. Tukakaa tunakaa huko huko nyumbani tu hivyo hivyo.
Wewe mnaishi vipi naye pale nyumbani, hizo changamoto zake huwa labda mnakabiliana nazo vipi?
Sasa huwa tunakabiliana nazo hivyo hivyo. Sasa tutafanya nini na ni mtoto wako? Akianza kuugua tunamuuguza hivyo hivyo tu. Hata kama kwa sababu hata pikipiki hawezi kushikilia, huwa naenda mimi mwenyewe kuchukua dawa kwa sababu madaktari wanajua. Wanamjua anasikia vibaya.
Huwa anatumia madawa?
Huwa anatumia madawa ya kuanguka. Lakini sasa ndio huko kuanguka ndio kumezidi. Hata sasa hata hawezi lolote, mguu imefura. Na hivyo vidonda.
Kwa asubuhi ndiyo alizidiwa kabisa.
Leo.
Tangu mwezi huu, tangu huu mwezi uanze ndio zimeanza hizi vidonda vimeanza kuzidi.
Vidonda vilianza vipi?
Vilianza tu kidogo kidogo.
Ni kama kajipu hivi ama
Kama mtu ameshomeka hivyo. Nikaenda dispensary nikamchukulia dawa. Nikapata za kumeza na za kumpaka. Nikimpaka zinazidi, nikimpaka zinazidi. Si ndio leo nimeona ni heri nije hapa.
Ukaja ukalazwa.
Nimekuja nikalazwa. Hivi tena hivi nimeambiwa dawa hakuna mpaka niende kununua chemist.
Kwa sasa bado unasubiri dawa.
Bado sijatumana mtu, sijapata mtu wa kutumana bado.
Zinaenda mpaka wapi?
Wundanyi.
Oh, Wundanyi ndio aletewe hapa.
Kwa upande wangu mimi nataka mnisaidie kwa matibabu, kwa chakula, kwa sababu huyu mtoto anataka apelekwe labda hospitali zile kubwa kubwa, ashughulikiwe vizuri.
Na chakula huwa analishwa vipi? Ana chakula chake special ama chakula chochote kile anakula?
Huwa nampatia saizi, huwa anashindwa hata na chakula, na huwa nampatia tu uji.
Na vyakula kama kina sima hizo anakula?
Vile wakati alikuwa hivyo, hakuwa na shida, alikuwa anapenda mchele zaidi na chapati hivi. Vile na kama chapati, ndizi.
Kwa hiyo chapati anakula.
Wakati alikuwa hasikii vibaya. Alikuwa anapenda hivyo vitu vizuri vizuri. Ndizi, mahindi, yale ya kupondwa.
Na sasa
Alikuwa anakula, alikuwa anakula vizuri.
vile haongei huwa labda mnaongea naye kivipi ama unataka unajua vipi kwamba yuko njaa, kwamba anahitaji chakula?
Namjua hivi hivi. Hata akiwa njaa umpatie usimpatie ako tu hivyo hivyo. Lakini mimi huwa namjua hivi kama amesikia njaa namchukua nampatia chakula. Anakula vizuri.
Ili kumfikia Josephine, unaweza ukamfikia mamake kwa nambari hii ya simu. Kutoka Voice of Victory TV, tunamtakia Josephine na familia yake kila laheri. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.